Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwela msa Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vino haluse simneterani dua ya kuondoa kila aina ya hasad, simneterani dua ya kuhalawiza kila aina ya hasad momwiri mwa mwanadamu au na sehemu eri mwanadamu. Inshallah chinonga chite kwe dua yenye kama kawaida, kama via chielekezane, kabla ya kujamanya dua yoyose ni lazima unde kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada yao umswalie kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara mia mara mia, nuombe istighfara mara mia, nomswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada yaho naho nozolete zina da Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni ya Latifu. Baada yaho wongwa usome Suratul Fatiha mara 41. Baada ya Fatiha 41 wongwa ulete dua ikutongera ambao ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mara 41. Baada yaho naulete Ayatul Kursiyu mara 7. Baada yaho naulete Falaq mara 7. Baada yaho naulete Nasi mara 7. Alafu naulete Ikhlas ambayo ni Qul Huwallahu mara 7. Idua ino uungwa uisomere mazi ambayo hayakuhunguka lita 1.5. Baada yaho mazi yao nounywe kidogo. Nounywe kidogo ya mwenga nogeuke kwamba waibuluga momwiri wako kwa idadi ya siku za witri momsi mara imwenga. Igaluke ni siku 3, igeuke ni siku 5 au mfungate, ila uongwa uibuluge momwiri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idua ino aho noijamanyize insha Allah. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.